Kwenye maisha si jambo rahisi sana kupata watu muhimu, lakini kuwapoteza ni kitu kirahisi sana. Na wako watu wengi ambao wanafanikiwa kupata watu muhimu, pengine makazini, kwenye mahusiano, kwenye biashara, lakini baada ya muda watu wale wanawapoteza. Sasa ziko sababu zinazosababisha watu wapoteze watu muhimu kwenye maisha yao. Jambo la kwanza kabisa ambalo linafanya watu wengi wapoteze watu muhimu kwenye maisha ni pale ambapo wanawaomba kila saa. Yaani ni kama vile mtu akiwa na mtu muhimu kila wakati anamfanya kuwa ni mtu anayemuomba kila wakati mpaka anageuka anakuwa mzigo. Ukipata mtu yote muhimu kwenye maisha yako, ni muhimu sana kujua kwamba kazi yake katika maisha yako sio tu kukupa wewe vitu au kukupa msaada. Kuna wakati naye pia anahitaji kuwa na msaada pia. Kuna wakati anahitaji kusikia habari njema. Kuna wakati anahitaji kutiwa moyo. Kuna wakati anahitaji kupiga tu stori za kawaida. Kwa hiyo kila wakati ukiwa ni mtu ambaye unawaomba tu, unawaomba tu, maana yake ni rahisi sana kuwapoteza. Na wako watu wengi ambao wamepoteza watu muhimu kwenye maisha yao kwa njia hiyo. Lakini jambo la pili ambalo watu wengi wamelifanya na limepoteza watu muhimu kwenye maisha yao ni kuwalaumu kila wakati. Yaani mtu unakuta anampigia simu kwa sababu hajapokea, bila kujali hali yake, bila kujali amepitia changamoto gani, bila kujali yuko katika mazingira gani, anaanza kumlaumu. Siku hizi anipigie simu, siku hizi apokee simu yangu. Wakati mwingine nikimuomba pengine anipi msaada ambao ninautaka, au nikimuomba jambo fulani anipi uhitaji ule ambao nilikuwa ninautaka. Sasa kumbuka, hawa watu muhimu mara nyingi wanakuwa wanaombwa na watu wengi sana, na kwa mantiki pia wanalaumiwa na watu wengi sana. Kwa ukiwa ni mtu ambaye unawalaumu kila wakati, inawafanya wajisikie vibaya na itawafanya watake kuweka umbali kati yako wewe na wao. Kwa hili ni jambo lingine ambalo linapoteza watu muhimu sana. Lakini lingine ni kuzungumza mambo yao bila ridhaa yao. Ya unakuta kwa sababu umepata fursa ya kuwa karibu na mtu muhimu, unajua familia yake, unajua biashara zake, unajua na hata una udhaifu wake pia, unajua makosa yake na vitu vinavyofanana hivyo. Sasa unaanza kuzungumza vitu vinavyowahusu bila ridhaa yao. Na mara nyingi watu wanakifanya hiki kwa nia ya kuonyesha kwamba niko karibu sana na mtu fulani. Kwa unakuta akitaka kuonyesha yuko karibu na mtu fulani, anaanza kuelezea mambo yake ya ndani. Sasa watu wengi ambao ni muhimu kwenye maisha yako hawatapenda wewe ukiwa ni mtu ambaye unawazungumzia habari zao bila ridhaa yao. Na ukifanya hivyo utapoteza watu wengi sana. Na wako wengi ambao wamepoteza watu muhimu kwa sababu hiyo. Jambo la mwisho ni kutosimama na watu katika nyakati zao za muhimu katika maisha yao. Unajua mara nyingi tukiona watu muhimu kwenye maisha yetu, hasa pengine amefanikiwa, tunaona au anajiweza, tunaona kama vile ni mtu ambaye hahitaji chochote kutoka kwetu. Kama sisi ndio tunahitaji kutoka kwao, lakini yeye hahitaji chochote kutoka kwetu. Kwa hiyo matokeo yake na nini? Unakuta mara nyingi hatusimami nao katika nyakati zao za muhimu. Nyakati za muhimu ni kama vile anapokuwa amefanikiwa sana, amemaliza shule, mtoto wake amegraduate, amepewa award fulani, amepata kazi. Zile nyakati za furaha, birthday yake, harusi yake, hizo nyakati muhimu. Hata kama unamwona anajitosheleza, jaribu kufanya kitu kitakachoonyesha kwamba unamjali, unamthamini na unamfikiria. Lakini pia nyakati zile ambazo za muhimu za unapokuwa katika changamoto kubwa. Kwa mfano, mtu amefiwa, amepata ajali, anaumwa, amepata changamoto fulani. Hiyo ni nyakati ambazo mtu yoyote yule, mwanadamu yote anahitaji kusimama na mtu wake wa muhimu. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua kwamba hizo ni nyakati ambazo unatengeneza bondi nzuri na watu hao. Sasa watu wengi wakiwa na watu muhimu kwenye maisha yao, especially wakiwa na watu muhimu wanawajali sana wao, wanawasaidia, wanafikiri kwamba hawawahitaji katika nyakati kama hizo. Kuna wakati pesa haiwezi kuwa na thamani yote isipokuwa mtu anayekuja kukutia moyo, mtu anayekuja kukupa faraja, au mtu ambaye anasimama nawe. Kama una mtu yote muhimu kwenye maisha yako, kumbuka hivi vitu ndivyo visema ni vya msingi sana kuvizingatia ili usimpoteze. Sijajua wewe katika maisha yako kwa sasa unafikiri kwa mtu muhimu au watu muhimu ulionao ni jambo gani unaweza ukaanza kulifanya kama sehemu ya kuwatunza ili usiwapoteze? Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitakushauri zaidi. See you at the top.